Hii ni Mtoro TV.
Hii simu imetengenezwa kwa mfumo Android. Inabadilika kutoka 01 inakuwa picha, inabadilika kutoka 01 inakuwa maneno.
Si Mungu
wala si mtoto wa Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, Soi Mgwao Online TV na ZVP Online TV. Hapa tupo katika mji wa Nkiniziwa mkoani Tabora, ni kijiji cha 4 kutoka wilaya ya Nzega ukiwa unaelekea Tabora, ambapo tukiwa tupo na Alhaji Dr. Sulle tukiwa tumetoka wilayani Nzega ili kwenda kuwasalimu ndugu zetu Waislamu, na hapa tukiwa tunapanda mlima, walillahi alhamdu, tumekutana na wazee wetu ambao pia ni wadau wetu na ni wanaharakati ambao huwa tunajumuika nao Tabora mjini, na mzee wetu huyu huwa anatoka mbali sana na kujumuika nasi Tabora mjini. Mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi unanijua?
Bwana Saidi nani Zuberi?
Saidi Zuberi. Wewe umenijuaje?
Si unazungumza kwenye radio kila siku.
Mashaallah. Dr. Sulle?
Dr. Sulle bado sijamuona.
Dr. Sulle unamjua vizuri?
Lakini akizungumza namtambua.
Mashaallah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu bin Shaabani.
Rajabu ibn Shaabani.
Ndio.
Na wewe ni mkazi wa hapa hapa Nkiniziwa?
Mkazi wa hapa Kiniziwa.
Sogea kwa huku Saidi Zuberi.
Ni kiongozi wa msikiti wa Kiniziwa.
Wewe ni kiongozi?
Wewe ni kiongozi?
Ni imamu msaidizi.
Mashaallah, mashaallah. Waislamu ni wengi kwenye kijiji hichi?
Waislamu wengi sana.
Lakini imekuwaje ukajengwa juu ya mlima?
Tulipendelea tu kwamba nani, wale wazee wa nyuma walipendelea kwamba msikiti tuweke hapa juu.
Juu ya mlima.
Tukakubaliana.
Na maji huko ya kutawasa tuende pale kwenye maji.
Bomba lipo la nani, maji
La serikali.
Maji ya Victoria.
yameshafika.
Yamepandishwaje huko mlimani?
Bomba hili.
Okay.
Bomba hili.
Kwa hiyo sasa hivi ndio mnaenda kuswali? Swala ya alasiri.
La asiri.
Twendeni basi tukaswali na Dr. Sulle yuko anaweza akasalimia watu kidogo.
Sawa.
Waumini ni wengi huko.
Waumini wengi.
Nani?
Mimi naitwa Juma Salum.
Juma Salum.
Naam.
Wewe ni mkazi wa kijiji hichi?
Naam.
Wewe ni nani?
Mimi ni imamu wa msikiti huu.
Wewe ndio imamu wa msikiti?
Naam.
Na mzee ndo naibu wako?
Ndio naibu wangu, naam.
Mashaallah.
Changamoto gani hapo mnazo?
Changamoto nyingi, mojawapo ni hiyo madrasa hapo ilipofikia hapo kidogo nguvu tumepungukiwa.
Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vya madrasa mawili, ofisi na maktaba.
Mna wanafunzi wangapi?
Idadi ya wanafunzi hatujawa na rekodi kamili kwa mpaka tukishamaliza madrasa.
Dr. Sulle unamjua?
Dr. Sulle namfahamu.
Umeshakutana naye?
Tumekutana naye Igunga kwenye Jitimai.
Jitimai. Miaka mingi sana.
Miaka mingi iliyopita.
Mashaallah.
Unajisikiaje kumuona Dr. Sulle?
Tunafurahi sana kumuona.
Basi.
Kumsikiza atoe japo salamu.
Inapendeza sana.
Inshallah tunafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya swala.
Hii ni kata.
Kata gani?
Kata ya Nkiniziwa.
Nkiniziwa.
Naam.
Wilaya gani?
Wilaya ya Nzega.
Wilaya ya Nzega.
Tumepata wageni wanataka kusalimiana nanyi. Ni mhadhiri maarufu ambaye mnamfahamu, kila siku mnamsikiliza katika mihadhara mbalimbali kupitia kanda mbalimbali. Anaitwa Dr. Sulle. Alhaji Dr. Sulle tunaye hapa msikitini. Tunaombeni Waislamu, njooni nyote wanaume kwa wanawake, ili tupate kumsikiliza walau kwa muda mfupi, halafu tuweze kupata baraka za dua ya mgeni wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa kiongozi wa umma Kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyokwisha kutangulia kusema imamu na kiongozi wetu, sisi tuko njiani tukitokea Nzega kuelekea katika mji wa Tabora, ambako leo asubuhi tulitoka Tabora kwenda Nzega kwa ajili ya salati aljumaa ili tuweze kuzungumza na Waislamu wa Nzega. Na wakati tunarudi tukafikiria kuswali hapa salati la asri, baada ya kuona muda unatufikia tukiwa maeneo haya, kwa tukaona tusimame angalau tupate sala ya alasiri kwa pamoja. Lakini muda huu niitumie nafasi hii tu kuwasalimu. Inshallah tutajaribu kupanga na katibu wetu Sheikh Saidi Zuberi, ikiwezekana atupangie muhadhara mmoja katika mji huu walau siku moja ama mbili. Kwa hiyo mtachukua mawasiliano ili kupanga utaratibu wa lini tunaweza tukaja katika weekdays zile Jumatatu, Jumanne, tukaja hapa na tukaweza kuzungumza na Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Lengo kubwa ni kujaribu kufikisha dini yetu duniani. Kila bidhaa ina watu wanaoitambulisha kwa jamii ili bidhaa hiyo iweze kupata walaji. Uislamu ni bidhaa, na Mwenyezi Mungu akateua ma marketing manager wa Uislamu ambao ni manabii na mitume 124,000. Manabii na mitume hawa 124,000 wametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuitangaza bidhaa ya Uislamu, na wamefanya hivi katika kila awamu, kuanzia Nabii Allahi Adam kwa kizazi chake, Idris na mitume wengine Swalehe, Nuhu, Ibrahim, Musa, Ismail, Ishaka, Yakub, Dhulkifli na wengine wengi, mpaka akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote hawa wameletwa duniani kuja kutangaza bidhaa ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu, kama kuna sekta ukitoa ibada yenyewe ya kumwabudu yeye, kama kuna sekta Mwenyezi Mungu ameweka watumishi wengi zaidi, basi ni sekta ya marketing, sekta ya dawa. Kwa sababu mitume wote na manabii waliokuja walikuwa na kazi moja tu, kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Na kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima useme. Kwa hiyo kwanza mitume na manabii walikuwa wasemaji. Kwa hiyo kitengo muhimu kuliko chochote katika maisha ya Muislamu ni dawa. Ndiyo kitengo muhimu kuliko vyote, kwa sababu kwa dawa ndo watu watajenga misikiti, kwa dawa ndo watu watajenga madarasa, kwa dawa ndo watu watatunza mayatima, kwa dawa ndo watu watatunza wajane, kwa dawa ndo watu watasimamia bidhaa za biashara, kwa dawa ndio kila kitu, kwa sababu dawa ndio itapelekea mambo yote yaweze kwenda, kwa sababu Muislamu hawezi kujua fungu la zaka kama hajafundishwa kupitia dawa. Muislamu hawezi kujua haki ya mjane kama hajapitia dawa. Dawa ni kitu muhimu sana, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya jitihada kadiri Mungu anavyotuwezesha kufanya dawa. Na jambo la dawa limekuja kwa sababu tunatakiwa tukompiti Uislamu na dini zingine. Yaani Uislamu unatakiwa ukompiti na dini zingine na watu waone thamani ya Uislamu kwa hoja. Ndio maana tunalazimika kufanya dawa. Kama hakuna dawa, hakuna Uislamu. Maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipata dhiki kubwa kwa kazi hii ya dawa. Kuna ambao walipigwa mijeredi, kuna ambao waliuawa kwa ajili ya dawa. Hawa ni maswahaba wa Mtume. Sikwambii mitume na manabii waliokufa ni wengi. Nabii Allahi Zakaria alikatwa kwenye mti na msumeno.
Baba wa Nabii Allahi Yahaya. Watu wawili wote hawa ni mitume na manabii na waliuawa. Nabii Allahi Zakaria alifanya dawa kwa Mayahudi Warumi, wakachukia kuona anafundisha watu kumrejea Mwenyezi Mungu, wakampangia njama ya kumuua. Nabii Allahi Zakaria akakimbia, akenda kutafuta mahala pa kujihifadhi. Wakati wanamfuata nyuma, anakaribia kwenye mti, akaomba dua, mti ukafunguka. Akaingia katika pango, akaomba dua, ukafunga, lakini kanzu sehemu ya vazi yake ikabaki nje. Wakamuona, akasema yuko humu, tunafanyaje? Tuukate tumchomoe? Hapana, tafuteni mkasi tu tafuteni msumeno tu. Wakatafuta msumeno, wakaukata mti kuangusha, na ndo anamuua Nabii Allahi Zakaria. Hakuna kisababu yoyote iliyofanywa muue Zakaria isipokuwa ni dawa, kwa sababu alikuwa anawaamrisha watu mema, anawakataza watu mabaya. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, mwanawe Nabii Allahi Yahya alishindana na Kaisari wa Kirumi aliyekuwa liwali mtawala katika nchi ya Jerusalem, aliyekuwa liwali katika nchi ya Palestine, wakati huu ikiwa koloni la taifa la Warumi. Kaisari aliiba mwanamke wa mtu. Sikilizeni hiki kisa. Kaisari wa Kirumi alinyang'anya mwanamke wa mtu. Huyu mama alikuwa anaitwa Popea. Popea ni mmoja kati ya wanawake wa Kiyahudi waliojifunza kucheza nachi. Nachi ni ngoma ya kukatika nyonga kama sindimba ya Wamakonde kwa Tanzania, ngoma ya kuchezesha nyonga wanawake. Popea ni mmoja wa wanawake waliokuwa wakicheza sana nachi, ngoma. Bwana mkubwa akapendezwa na kile ule ukataji, akaamua kumchukua akamnyang'anya mke wa mtu. Nabii Allahi Yahaya alipogundua jambo hili, alipolisikia akalikemea, akalilaani kwamba kuchukua mwanamke wa mtu ni dhulma. Halafu huyu mama alikuwa Muislamu, huyu Kaisari alikuwa si Muislamu. Ni katika kundi la Waislamu wa zama za Nabii Allahi Zakaria na zama za Nabii Allahi Yahaya kabla ya kuja Nabii Allahi Isa. Nisikilizeni vizuri hiki kisa. Popea amechukuliwa na mwanamume mfalme, mahala anapoishi ni bosi sasa, ni first lady wa nchi. Maneno ya Yohana au Zakaria, amini Yohana au Yahaya au Yohana Mbatizaji, Popea yalikuwa yanamkera. Itakuwaje unipigie kelele mimi, mawaidha yenyewe mpaka uniseme mimi tu? Kwani wangapi wanazini hapa mjini, mimi tu? Lakini hili na sisi tunapata darsa. Dhambi inayofanywa na kiongozi uzito wake ni mkubwa kuliko dhambi inayofanywa na mtu asiyekuwa kiongozi. Maasi yanayofanywa na kiongozi ni rahisi zaidi kuzungumzika kuliko maasi yasiyofanywa na kiongozi. Zinaa ile ile akikamatwa askofu au shekhe inaweza kuwa taito na bidhaa katika vyombo vya habari, lakini zinaa hiyo hiyo akikutwa nayo mlevi, watu wataitazama, wataangalia, wataendelea na shughuli zao, kwa sababu mtu akionekana mlevi automatically keshajiweka kwenye jiko la dhambi. Kwa dhambi nyingine yote atakayofanya haiwashughulishi watu. Dhambi inayofanywa na DC, dhambi inayofanywa na RC, dhambi inayofanywa na rais au waziri haiwezi kufanana na dhambi inayofanana na mjumbe wa nyumba kumi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni title, huyu ni kiongozi, ni kioo cha jamii. Nabii Allah Yahya au Zakaria au Yohana Mbatizaji alijua kwamba yule akiendelea kuiba mwanamke wa mtu na akaiacha pasina kuisema, pamoja na uharamu wa dhambi yenyewe, lakini atatengeneza Njia ya kuwaruhusu wenye uwezo kuwanyang'anya wanawake wasio na uwezo. Nabii Allah Zakaria akapiga kelele, akapaza sauti juu ya dhambi hii. Popea ikamuumiza. Popea ikamuumiza. Na mwanamke huyu Popea ambaye alikuja kuolewa na Kaisari, ambaye baadaye ndiye alikuwa sababu ya kifo cha Yohana Mbatizaji. Mwanamke huyu huyu baadaye alikuja kuchukuliwa na Paulo, na ndio kisa cha Paulo kukatwa kichwa. Paulo huyu anayetajwa kama nabii wa Wakristo alikatwa kichwa mwaka 69 AD. Alikatwa kichwa kwa sababu ya mwanamke huyu huyu Popea, kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuishi na mabosi. Ni mwanamke wa Kiyahudi, ni kahaba ambaye alikuwa akitumia fursa ya uzuri wake na ukatikaji na unyongaji wake wa nyonga iwe sababu ya kuwafanya wanamume wasipate utulivu. Kaisari akawa anaumizwa na yale maneno ya Nabii Allah Yahya bin Zakaria. Anaumizwa kwa sababu misikiti yote sasa ikawa inatoa hutuba kumlaani nani? Kaisari. Misikiti yote Yerusalemu na nje ya Yerusalemu inatoa mawaidha kumlaani nani? Kaisari. Masjid al-Aqsa, msikiti wa Baitul Maqdis wakati ule, imamu ndiyo Nabii Allah nani? Nabii Allah Yahya, mtoto wa Nabii Allah Zakaria, baba yake ashakufa, yeye ndio imamu wakati ule. Hutuba zote ni za kwake tu Jumamosi. Kaisari ikamuumiza. Akakana huyu mzinifu mwenzie Popea, mcheza nachi. Ambia, unajua tukiendelea kubaki na ili jambo tunamwachaacha Yahya anafanya anachokitaka, atatusumbua. Popea anamwambia mumewe hawala yake kwamba mimi ili niishi na wewe kwa amani, Yahya anatakiwa afe. Lakini ukienda kumuua bila sababu, dunia itatuelewa, Mayahudi watakuonea shida, usionekane wewe ndo tatizo. Sasa mimi ninachofanya, namfundisha huyu mtoto wetu. Alishazaa naye mtoto mmoja wakati huo, binti wa miaka 6, 7, kabla ya miaka 10. Akawa naye anacheza, anafundishwa kukata nyonga kama mama yake. Ilipofika siku ya tarehe 24 kuamkia tarehe 25, katika hafla zao za kishirikina za serikali ya Kirumi wakati huo, wakawa wanamruhusu mtoto akacheza nachi mbele ya wageni, akacheza nachi mbele ya wageni. Binti huyu akakatika nyonga sana, kibinti cha miaka 7 8. Kwa furaha alionayo Kaisari akamwagiza Popea, yani yule hawala yake ambaye ndio mwenye mtoto yule aliyekatika, akamwambia, mwambie mwanangu anachotaka yoyote leo kama zawadi nampa. Yani atakachotamka hadharani mbele ya watu kama zawadi leo, hicho ndo nampa, nataka nimpe zawadi yoyote anayoitaka. Popea akaona hiyo ndo golden chance, akaenda kumnong'oneza mwanawe, mwanangu, nitakupa chochote unachotaka, lakini babako akisema unataka nini, sema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mnanielewa nyi Waislamu? Mnanielewa nyi Waislamu? Hii ndiyo sababu ya kifo cha Nabii Allah Yahya, kukemea zinaa. Popea anamwambia mwanawe, baba yako leo akitangaza chochote kwamba mimi nitampa mwanangu zawadi yoyote, basi mwambie mimi nataka zawadi ya kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na wakati huu Nabii Allah Yahya keshakamatwa na yuko gerezani kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah. Mama yule alipomaliza kucheza mchezo, binti yule akazikonga nyoyo za Kaisari. Herode akakonga nyoyo ya Herode. Herode akauliza mbele ya hafla kwamba mwanangu, kwa hili tukio nataka nikufanyie nini? Mtoto akasema sina furaha ila nione kichwa cha Yohana Mbatizaji mbele yangu. Herode akaamrisha askari wakaenda kumkata kichwa Nabii Allah Yahya Katika magereza. Akapelekwa gerezani, akafuatwa gerezani, Nabii Yahya akakatwa kichwa, na walipokileta katika jengo la mfalme, kichwa cha Nabii Allah Yahya kilikuwa kinapigwa kama mpira. Nabii wa Allah huyo Yahya. Nabii Allah Yahya amezikwa katika msikiti wa Baitul Maqdis pembeni, lakini kichwa chake kimeunganishwa tu, kwa sababu kilitenganishwa kichwa na kiwiliwili. Nabii Allah Yahya. Hii dini watu wameipatia shida. We hujachanjwa hata kiwembe, unataka kuingia peponi tukaa bibi harusi. Haiwezekani, haiwezekani. Huyu nabii wa Mungu huyu kakatwa kwa ajili ya kukemea zinaa, kauawa. Kwa hiyo tunapozungumzia dawa, ni kazi inayoweza kukuingiza au kukutoa. Sasa ilikwenda Herode akafa. Herode akafa kabla ya mwaka 70 AD. Kwenye mwaka 44 45 Herode akauawa. Wakati Herode anauawa, Paulo ndo ana nguvu kipindi hicho. Ameshafanya jitihada ya kuwaua wanafunzi wa Nabii Isa, wengine amewaweka gerezani. Miongoni mwa wanafunzi waliokwenda gerezani ni Yohana wa Zebedayo. Ni katika maswahaba wakubwa wa Nabii Allah Isa. Huyu Yohana mbele ya Isa ni kama unavyoona Abubakar Siddiq kwa Mtume. Alikuwa akiitwa Yahya wa Zebedayo. Akawa yuko jela. Alifungwa na serikali ya Warumi. Alifungwa katika kisiwa cha Patmo ambaye ndio ilikuwa jela ya utesi ya Warumi. Sasa hivi ndio kisiwa cha Cyprus. Sijui naeleweka vizuri? Ndio nchi ya Cyprus sasa hivi. Yuko jela. Paulo anafanya harakati za kuwakamata wanafunzi wenye misimamo, maswahaba wenye misimamo wa Isa, anawaua. Anasimama maswahaba wenye misimamo ya dini anawaua. Ilifikia mahala maswahaba wakahama kutoka katika nchi ya Palestini, wengine wakaenda mpaka Damascus, Syria. Wanafunzi wameondoka Palestini wamekwenda kuishi Syria. Wanafunzi wameondoka Palestini wamekwenda Uturuki. Wanafunzi wameondoka Syria wamekwenda Lebanon. Wanakimbia vita, wanakimbia mauaji. Paulo kashtadi kuwaua wanafunzi wa Nabii Isa, maswahaba. Mnamo mwaka wa 70 baada ya Kaisari kupeleka timu, Kaisari Augusto kupeleka timu ya majeshi ya watu 1000 na kuwaua watu 1,050,000 katika Waislamu wa zama za Nabii Isa, Paulo akamuoa huyu binti anaitwa Popea. Augusto akaumia, Kaisari jemedari Tito, samahani, jemedari Tito akaumia. Tito akatamani yeye kwa uongozi wake ndio angebaki na huyu mwanamke. Tito akamwambia sikuachi. Mwaka 69 AD Paulo akakamatwa, akanyongwa, akatundikwa msalabani. Ndugu zetu wa Kristo wengi hawazungumzi Paulo kafa kafaje, lakini kafa kwa ajili ya mwanamke Popea, wakigombea na kiongozi huyu niliyemtaja. Sijui mnanielewa? Jamadari Tito. Kwa sababu hawezi kulipwa mtu isipokuwa ubaya aliyoufanya. Na katika kuuawa Paulo na Popea akachinjwa pia, wote wawili wakafilia mbalini. Ushahidi wa maneno haya unapata katika History of the Christianity ya William Walker ya 1976. Ni katika vitabu vya historia hivyo. Siku hizi Google unaenda tunaangalia kitabu, vitu vinakuja. Leo nilitaka nieleze kwa kina kidogo, kwa ufupi kidogo, historia ya manabii katika dini, na hapa nilikuwa nalenga kuzungumzia kifo cha Nabii Allahi Yahya na kifo cha Nabii Allahi Zakaria, manabii wa 22 na nabii wa 23 katika manabii waliotajwa ndani ya Qur'ani. Nabii na mtume wa 22 ni Nabii Allahi Zakaria, Nabii Allahi Yahya ni nabii wa 23 kutajwa, Nabii Allahi Isa nabii wa 24 na Mtume Muhammad nabii wa 25.
Ndio katika mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo 22 na 23 walikufa kifo cha hivyo. Lakini sababu ya msingi ya kifo chao ni kuitetea haki na kutangaza kilima ya la ilaha illa Allah. Zakaria na mtoto wake wameuawa kwa fitina za Kaisari na Herode. Ndugu zangu, hatukupita hapa kutoa mawaidha, lakini ni haki yetu kusalimiana na ndugu zetu, na hii ndio salamu. Tutapanga na katibu wetu, tutakuja siku moja kufanya dawa. Natumaini kimji kikubwa kidogo tutapata Waislamu wawili watatu, manake dawa inahitajika. Dawa inahitajika. Panaitwa nini hapa? Nkinziwa. Kininziwa. Kininziwa. Tuko kwenye kijiji cha Kininziwa, Bwana Abedi. Mimi hata hilo jina lenyewe kulitaja linanipa shida. Kininziwa, Nkininziwa. Nkininziwa, eh? Nikisema Nkininziwa ndo sawa sawa. Imani hii ni wilaya ya Nzega, Nkininziwa. Ni kama kilomita 60, 41 kutoka Nzega na 75 kutoka Tabora. 41 kutoka Nzega na kilomita 75 kutoka Tabora mjini.
Kini ziwa
Nkininziwa. Kinyamwezi hicho kinanipa shida kidogo. Tuko msikiti mmoja umejengwa juu ya jiwe.
mkali sana.
Mashaallah, msikiti umejengwa. Nyi Waislamu hapa wajanja, mmechukua kiwanja hiki, bonge la kiwanja hiki. Yaani lijiwe lote la kwetu hili. Sio la kwao, la kwetu, na mimi nimo. Ili jiwe lote la kwetu na mimi nimo. Kwani mimi simo? Ningekuwa simo ningesimama hapa, na mimi nimo.
Na ujenzi wa madrasa.
Na kuna madrasa chini inajengwa, mashallah, Mungu akulipeni kila la kheri. Inshallah tutaangalia possibility ya kuja kufanya angalau mkutano wa siku mbili ili nasi tuweze kuboost kuchangisha angalau fedha za kuweza kuongezea hata mifuko miwili mitatu ya simenti. Kwa hiyo tutaongea na katibu wetu na viongozi wenu, mjipange. Tukisema tunakuja kufanya dua na dawa, basi asibaki mtu nyumbani, hasa nyi Waislamu wenyewe. Na mjue tukija hakuna kinachotuleta ila kupeleka dawa, lakini pia kutia nguvu ujenzi wa madrasa ya kusomesha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kufanya jambo la kheri Mungu akakuacha. Na hatujui sisi kheri gani ukifanya Mungu ndo anakulipa zaidi, au ndo itakuwa nusura yako. Kwa inshallah tutakuja tena hapa Mungu akijalia, kipindi hiki cha mapema kabla mwezi wa 7 kuisha tutakuja. Sitaki niseme tulini, lakini katibu wetu Sheikh Said Zuberi na imamu wafanye contact, mpange, sisi tutakuja hapa kwa sababu hapa ni karibu. Tunaweza kuja kufanya mkutano na tukalala Tabora au tukalala Nzega, yote yanawezekana. Lakini mkisema mnataka tulale hapa hapa, mnatuchinjia mbuzi na kuku, pia tutakaa, hakuna shida. Allahumma hdina fi man hadaita, Allahumma hdina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairu fi ma ataita, wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahiyatana wa taubatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Wa salli lahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu ambao wamebahatika kufika na kuweza kumsikiliza mgeni wetu, inshallah huyu ndio Dr. Sulle ambaye walikuwa hamfahamu, ndio shehe wetu ambaye mmekuwa mnamwangalia katika mitandao mbalimbali. Kwa hiyo inshallah kama jinsi alivyosema yeye mwenyewe, tutapanga siku atakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya dawa, kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kazi yake, tunamwamini ameifanya hii kazi kwa miaka mingi. Mimi mara ya kwanza kabisa kuona naye, tumekutana naye katika ijtimai Igunga. Sheikh, nakumbuka sana kipindi hicho tulikuwa naye Igunga. Inshallah kwa leo tumebahatika kuwa nawe hapa. Kwa hiyo ni kuwashukuruni wageni wetu kwa haya machache ambao umetufikishia. Tunaomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika hii kazi inshallah, na awawezeshe kwa ahadi hii ambayo umetuahidi inshallah, basi tuweze kukutana kwa ajili ya dawa katika msikiti wetu huu. Msikiti wetu unaitwa Jabal Hira.
Msikiti wetu unaitwa Jabal Hira, kijiji ni Nkiniziwa. Karibuni sana kwa mara nyingine tena.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma la ilma lana fa'allimna ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, man alladhi sa'aluka falam tu'tihi.
Amin.
Wa man alladhi da'aka falam tujibahu.
Amin.
Wa man alladhi ista'na bika falam ta'inhu.
Amin.
Wa man alladhi istaghfara bika falam taghithhu.
Amin.
Wa ghawthahu wa ghawthahu wa ghawthahu.
Amin.
Aghithna ya Rabbi wa ilayka nastaghithu innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma salli salatan kamila.
Amin.
Wa sallim salaman tamma.
Amin.
Ala sayyidina Muhammad.
Amin.
Alladhi tanhallu bihi al-uqad.
Amin.
Wa tanfariju bihi al-qurab.
Amin.
Wa tuqda bihi al-hawaij.
Amin.
Wa tunaru bihi ar-raghaib.
Amin.
Wa husnul khawatim. Wa istasqa al-ghamaib biwajhihi al-karim.
Amin.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi kulli lamhatin wa nafas bi'adadi kulli ma'lumin lahu.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Imam, tunakushukuru. Sisi tunaomba ruhusa tuendelee na safari. Dua zenu inshallah.
Imamu nani?
Dua Allah tukutanishe tena kwa
Wapenzi wa Islam popote mlipo, ni muhadhara mfupi huo uliofanyika katika kijiji cha Nkiniziwa ulioongozwa na Alhaji Dr. Sulle. Kama mnavyoona hapa baadhi ya waumini wa kijiji hichi. Hebu mnaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Salum Juma Nasoro.
Salum Juma Nasoro.
Naam.
Ehe, unatokea wapi na wewe?
Natokea hapa hapa katika kijiji cha Nkiniziwa, wilaya Nzega, mkoa wa Tabora.
Nkiniziwa, Umemwona Dr. Sulle?
Nimemwona Dr. Sulle, nimefurahi kumtambua kwa sura.
Umefurahi kumtambua?
Naam.
Jana
Leo umemsikia amezungumza?
Leo nimemsikiliza yani.
Umefurahishwa?
Nimefurahi sana.
Kitu gani umepata katika mazungumzo ya leo?
Nafikiri kwamba atakuja kunitatulia na matatizo ya vijana wangu.
Na wewe mzee jitambulishe hapo.
Naam, kwa jina naitwa Juma Sefu Ibonela, mkazi hapa Kiniziwa. Kwa Dr. Sulle. Ndio niliojifunza zaidi ni kwamba tusikate tamaa katika kuzifuata rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wengi wetu huwa tunafikiri kwamba Nabii Yahya au Zakaria wale ni katika nani? Ni katika kundi la hao wenzetu watu wa kushoto. Kumbe hawa ni watu ambao wanatuhusu sisi Waislamu. Kwa hiyo kwa hilo nimefarijika sana.
Msikiti ilikuwaje? Msikiti mkaweka juu ya mlima huko, mmeacha ardhi kule pembeni na nini? Sheikh Abdalla, wewe ni nani kwa samaki umependekezwa wewe? Huku tunaenda Abdalla Ramadhani.
Pia ndio katibu wa msikiti huu.
Katibu wa msikiti.
Sababu zilizofanya tuje huku, kwanza eneo hili ni kubwa, halafu pili halina changamoto mbalimbali. Kwa sababu kama tunavyofahamu maeneo ambayo yanaingiliana na watu kunakuwa na changamoto mbalimbali, wakati mwingine biashara hazihusiani na Uislamu, watu watauza pombe, watafanya hivi, lakini tuliona tukija juu ya jabali huku kutakuwa na utulivu mkubwa wa ibada inshallah. Naam.
Vipi hali ya Uislamu kijijini?
Hali ya Uislamu ni nzuri, tunashukuru alhamdulillah, viongozi na wazee wanajitahidi sana katika kulingania Uislamu.
Unatoa wito gani kwa jamii inayokuangalia kutokana na matatizo ya hapa?
Jamii inayonitizama kutokana na matatizo ya hapa, wito mkubwa naotoa ni kwamba tushirikiane, tuwe wamoja ili tuweze kuendeleza Uislamu katika maeneo yetu na maeneo ya jirani inshallah.
Na inshallah hapa kama tunavyoona baada ya muongozaji wetu Ustadhi Swahim Mgwao, hapa kama mnavyoona mapokezi yamekuwa ni makubwa zaidi. Mama zangu, salamu alaikum. Vipi hali zenu? Mmemwona Dr. Sulle? Mashaallah. Huwa mnamsikia tu.
Tunamsikiaga tu.
Na kwenye radio mnaendelea kumfuatilia.
Tunamsikiaga na kumuona tu huyo kapita. Huyo ameenda. Dokta ni nani? Ndio huyu hapa.
Dr. Sulle.
Tunashukuru kwa kweli kwa kututembelea. Na tunaomba tu uendelee kututembelea.
Mbona ni muda mfupi na mmejaa?
Tumesikia matangazo.
Mashaallah.
Tuliposikia tu watu tukaanza kuja haraka haraka.
Dr. Sulle anapanga ziara ya kuja kukutembeleeni hapa na kukusalimuni. Nafikiri inshallah sasa nisimalize utamu wote kwa sababu mwenyewe yuko hapa akusalimieni na kuombeeni dua, na nyinyi pia muombee dua sababu tuko safarini tukielekea Tabora, lakini tunapanga ziara maalum hazitozidi wiki mbili hapa, tutakuja walau siku moja au mbili kuja kuwasalimieni. Alhaji Dr. Sulle, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi kina mama na kina baba, mimi nina furaha kubwa sana. Kwanza sikutarajia kupata mapokezi makubwa kama haya kwa muda mfupi, na hasa ukizingatia kwamba tuko safarini. Tulikuwa hatuna ratiba ya kuswali hapa. Tulitoka Tabora asubuhi, tumeswali Nzega Ijumaa. Wakati tulipomaliza chakula cha mchana tukasema tutangulie tuende, tutakapopata nafasi ya kuswali alasiri tutasimama tuswali. Bahati nzuri muda alasiri umetufikia hapa, na alhamdulillah baada ya kufika viongozi wameweza kuwaita kwa haraka na nyinyi mmejitokeza. Mimi binafsi cha kuwalipa sina. Nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu nyinyi pamoja nami atukutanishe tena. Kama alivyosema katibu wetu Sheikh Saidi Zuberi kwamba haitazidi wiki mbili, yani ndani ya hizi siku 14 inshallah tutarudi, na si siku moja, nitakaa na nyinyi hapa siku mbili. Nitakaa na nyinyi siku mbili, nitaangalia Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Hizo ndo siku na nafasi. Siku nyingine nyingi nina ratiba, lakini nitaziangalia Jumatatu na Jumanne gani nitakuwepo hapa. Redio gani kutoka Tabora mnaisikiliza sana hapa? Sasa VOT Uyui. Sasa naomba msikilize hii ratiba. Ukitoa siku ya Ijumaa ambayo ni kama leo, ukitoa siku ya Ijumaa ambayo ni kama leo, siku zote zilizobaki VOT tunakuwa saa 2 usiku mpaka saa 3 kamili. Kwa hiyo ikifika saa 2 kamili ukifungua VOT lazima utusikilize sisi, isipokuwa Ijumaa na Jumatatu, amini na Jumatano, isipokuwa Ijumaa na Jumatano VOT hatuna kipindi, lakini siku zingine zote tunapatikana saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili tunafundisha mambo ya dini. Tumeelewana vizuri? Alafu wakati huo huo saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ni CGFM. Saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ni CGFM. Kila siku ya Mungu usiku, usiku, vipindi vyote ni vya usiku hivyo. Lakini Jumatatu, amini Jumatano na Ijumaa CG hatuna vipindi. Amini Jumatatu na Ijumaa CG hatuna kipindi Jumatatu na Ijumaa. VOT hatuna kipindi Jumatano na Ijumaa. Nimeeleweka vizuri hapa? Lakini siku zilizobaki saa 3 kitiuni utatukuta. Lakini Uyui FM kila inayoitwa siku ya Mungu kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 6 lazima utasikia sauti yetu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifungua redio hizo muda huo basi utasikiliza mafundisho mengi. Mama yangu anasema ana shida ya maradhi yanamsumbua miguu na nini. Nitakapokuja hapa nitakuja na mashine, tutafanya matibabu na nawaahidi vipimo vitakuwa bure kwa watu wote, wa Kristo, Waislamu, vipimo bure. Nyie mtachangia gharama tu ya dawa, Mungu akipenda. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tuombeane Mungu atuwezeshe turudi tena, tutaleta taarifa mapema, mtajipanga, tutakutana hapa. Haya, inshallah. Jambo jingine ninalowahusia kina mama, nyinyi ndo walezi wa familia. Nyinyi ndo walezi wa familia. Hawa kina baba hawa ili wanyooke wanahitaji nyinyi msimamo wenu. Kwa sababu baba kwa siku, tafiti inaonesha anaishi na watoto wake masaa yasiyozidi 5, labda awe hana maisha ya kufanya kazi au hana shughuli zinazomshughulisha. Lakini 70% ya wanamume wanaishi na watoto wao masaa yasiyozidi 5 katika 24. Maana yake masaa 19 watoto wanaishi na nani? Na mama. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya mkeo lazima uangalie tabia za watoto wako. Si naeleweka ya maneno? Yaani mtu yeyote mwenye taaluma anayetaka kujua tabia ya mke wa mtu anawaangalia watoto wa mtu. Kwa sababu watoto wanaadapti tabia ya mama yao. Kama mama anapenda dini, watoto watapenda. Kama mama anaswali, watoto wataswali.
Kama mama hana matusi, watoto wataepuka na matusi. Kama mama ni mkarimu, watoto watakuwa karimu. Lakini kama watoto majeuri, asilimia kubwa wameadapti kwa nani? Kwa mama, kwa sababu mtoto anakuwa kwa kujifunza, na mtu wa kwanza anayejifunza kwake ni mama yake. Na ndio maana kuna tamaduni ya bondi katika medicine. Mama akijifungua tu tunamfanyia bondi, tunamlazia mtoto wake wapi? Kifuani. Hii ndio tuna contact baina yake na mama yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayerithi maisha yake mtoto ni mama yake. Na baada tu ya kumpa bondi, hatua inayofuata anapewa nini? Nyonyo, anyonye. Na mtoto huyu ataendelea kunyonya taka za mama yake mpaka miaka mingapi? Miwili au chini ya miwili. Hii ni kwamba mama anamlisha mtoto fikra za kimawazo, anamlisha mtoto taka za mwili wake, anamlisha mtoto tabia za maisha yake. Kwa hiyo wewe mama una wajibu mkubwa wa kulea mtoto. Kama kina mama hamuwalei watoto vizuri, mna jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sababu kina baba hawana muda wa kukaa na watoto, wewe ndio unakaa na watoto. Kwa hiyo wewe jitahidi uswali ili watoto wafanye nini? Waswali. Huwezi kumwambia mwanangu nenda kaswali alafu wewe mwenyewe saa 7 mchana na kuona ndo kwanza unasuka mkeka au unapiga soga na mashoga zako. Swali wewe kwanza mama, ili mtoto aone muda wa swala na mama anafanya nini? Anaswali. Tumeelewana vizuri? Haya, inshallah. Kila mmoja atie nia yake alafu nifanye dua. Hii special kwa kina mama. Hata kama unataka kumwombea mmeo asiongeze mke, tia nia. Tia nia alafu mimi nifanye dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inshallah tuitikie dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhaf bifadhlika ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadhlika ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadhlika ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli lahumma ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Kina baba na kina mama nakushukuruni, sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mama mwenye kuumwa tuombe Mungu.
Haya, kwelini kina mama. Mtuombee dua eh.
Basi tuombe Mungu, acha nirudi. Mungu akipenda
Katoto unaitwa nani?
Juma Abdalla.
Juma Abdalla. Unasoma madrasa?
Alhamdu.
Alhamdu. Haya, na wewe unaitwa nani?
Juma Hamisi.
Nani?
Juma.
Juma. Juma. Nini maana ya nkiniziwa?
Kiniziwa simba alikuwa na wakamata, alikuwa anapenda kwa
Dokta.
Simba alikuwa anakaa juu ya mlima hapo, watu wanayepita barabarani huko. Anateremka na kuteremka anaenda kumkamata.
Ndio alikuwa na wakiniziwa.
Ndio kwa Kinyamwezi alikuwa kinija.
Ndio kiniziwa.
Kiniziwa.
Kama vile kupigizwa chini.
Ah. Yo.
Shambulio. Chini na simba, yani kwa Kinyamwezi kukiniziwa.
Umechukua hiyo mdengeleko.
Ah, hiyo nilikuwa sina hiyo.
Haya.
Hiyo ni watani wangu wa Nyamwezi, mnatisha.
Wenyewe ishazoea hapa. Ne, mashallah. Simama.
Mtoro TV.